Mpenzi mtazamaji wa Kihomehome Online TV, kama nilivyokuambia kwamba tuko mtaani na tunapiga stori na baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wao si wapiga kura kwenye uchaguzi wa nafasi ya mwenyekiti taifa pamoja na ile kamati ya utendaji, lakini wao wana maoni gani? Na hapa niko na mwanamama. Mama, habari yako?
Safi, habari.
Safi. Tunazungumzia mchakato wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo hapa pembeni kuna Tundu Antipas Lissu na hapa pembeni kuna Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Wewe kama wewe una ushauri gani na una nini maoni yako juu ya uchaguzi huu?
Maoni juu ya uchaguzi huu, mimi ninavyoona, Mbowe aachie.
Kwa nini Mbowe aachie kiti?
Mbowe aachie kiti, abaki kama mshauri kwa sababu ameongoza muda mrefu. La kwanza. La pili, tunataka mtu mwenye maamuzi atutetee, atusaidie kulalamika. Maana yake kama sasa hivi tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji mabadiliko, kusema ukweli, wana demokrasia.
Kwamba unataka kuniambia Mbowe hana maamuzi?
Ameshindwa kujisemea, ameshindwa kusemea. Kwa mfano uchaguzi uliopita ameshindwa kujitetea, make kwa sio uhuru kusema ule ukweli.
Ikitokea ukapata nafasi ya kuwashauri wapiga kura wa nafasi ya mwenyekiti wa taifa, utawashauri nini?
Tunamhitaji Sugu, tunamhitaji
Nani? Mbowe ama Lissu?
Lissu.
Hawa ni wanachama wa kawaida tu ambao wao si wapiga kura, na kama unavyosikia ni maoni yao, si maoni yangu mimi. Hebu washauri wapiga kura kidogo.
Tunaomba mtusaidie kutuwekea Lissu madarakani, awe mwenyekiti wa chama
Asante mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya wanachama.
atusimamie.
Asante mama.